Mashekhe karibuni wiki nzima wamelieleza, kwa maana tukio hili la kuchinja ambalo asili yake ni manabii wawili, lakini ukiwatafuta ni mtu na baba yake, kwa maana Nabii Ibrahim Abul Anbiya na Nabii Ismail. Hichi kiswa kimekuwa ni maarufu kiasi ambacho mpaka wale watoto wadogo wanakijua. Kwa hiyo ni kukumbushana kwamba yapo mazingatio katika kisa hiki, pamoja na kwamba khatibu wetu ametuhimiza tukitoka hapa tukachinje. Mtume sallallahu alaihi wasallam, khatibu ametuambia alikuwa anaswali, baada ya swala bimaana anahutubu, anaswali, yote matatu akiyafanya. Baada ya hapo na anakwenda kufanyaje? Kuchinja. Hili jambo la kuchinja tumeelekezwa kwamba ni sunna, sunna ambayo ndani yake ina faida, alafu sunna ambayo imefanywa na manabii wawili, kwa maana ya kwamba Nabii Ibrahimu ametekeleza maelekezo ya Allah aliyoweka ahadi, Nabii Ismail ametekeleza maelekezo ya baba yake aliyomwamrisha. Tunapata mazingatio hayo. Kwanza, Allah kamtaka Ibrahimu afanye jambo, kwa amri ya Allah Ibrahimu akatekeleza, na mtoto akatekeleza amri ya baba baada ya kujiridhisha toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Familia hizo zimekosekana katika jamii yetu. Familia ya kwanza ya baba kutekeleza amri ya Mungu kwa mtoto wake, lakini familia ya pili ni mtoto kutekeleza amri ya baba yake muda wa kuwa amejiridhisha amri hile inamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sote ni mashahidi, familia hiyo imeondoka, nyumba hiyo imeondoka katika jamii tuliyokuwa nayo. Bali sasa kuna jamii ambayo baba ana uwezo wa kuelekeza jambo lisilofaa, watoto wakalikubali, au baba akaelekeza jambo linalofaa, watoto wakalikataa. Tukija tukitafuta haya, Mungu aliposimulia alisema visa vingi anavyovieleza kwetu anavieleza kuwa ni funzo ili tunufaike navyo. Hata walioangamizwa Mungu anaeleza kwetu ili tujifunze yapi yaliwaangamiza, sisi tusiyafanye, tusije tukaangamizwa kama hawa. Kwa hiyo ni wasihi Waislamu, kiswa hiki tukakichukue yawe ni maisha yetu katika nyumba zetu. Jibadilishe ghafla uwe Ibrahim sasa wa kumtengeneza Ismaili ambaye lau wamwambia hili ni la Mungu, kinachofuata ni utekelezaji na sio jengine. Lakini wakati unamwambia hili ni la Mungu, lazima ujitengeneze wewe uwe Ibrahimu kweli. Havitokuja kama miujiza hivi. Ni lazima ujitengeneze kuwa Ibrahimu wa kweli ili tumuone ndani ya nyumba yako Ismaili wa kweli, kupatikane maisha ambayo tulisimuliwa ili yawe ndiyo maisha yetu. Kweli wasihi Waislamu, tushaeleza sana kwamba ndani ya nyumba hile kulikuwa na Nabii Ibrahim ambaye alikubali maelekezo ya Allah kutekeleza. Kuna Ismail ambaye alikubali maelekezo ya baba yake alipoambiwa yatoka kwa Mungu, lakini kulikuwa na mama wa huyu mtoto hakukataa kwa sababu mwanawe anampenda sana. Alijiridhisha Mungu kasema, alijiridhisha mume wake kapata maelekezo, ili jambo likafanyika. Swali, ni nani mama yake Ismaili katika nyumba zetu leo? Tunaye mama yake Ismaili atakayekubali mtoto wake kuadhibiwa kwa sababu hakuswali? Yuko wapi baba atakayekubali kutoa adhabu kali kwa kosa la kwamba mtoto amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Na yuko wapi mtoto ambaye akiambiwa hili na baba yake linamwelekeza kwa Mungu, mtoto yule akawa anasikia na kutekeleza mara moja? Kuna nini kilichokuharibu maisha haya? Na sasa tuna maisha ambayo mtoto anaweza kukanusha chochote na baba anaweza kuamua kuto kuelekeza chochote. Tulipo sasa sio pazuri. Ni wasihi Waislamu turudi tulipokuwa asili yetu. Leo ili ujue kama mambo yamebadilika, muktadha alhal leo ni udhiya, yani hiyo ndio agenda. Tukaambiwa tuchinje wanyama wazuri wakubwa, lakini ili ujue kwamba mambo kwa nini yameharibika hapa tulipo, tunavyokuwa tuko serious katika baadhi ya mambo wala si ya Mungu, alafu tukayaacha mambo ya Mungu.
Kubwa kuto kuyatekeleza. Hebu tuangalie, ninapenda sana kulisema hili, watoto wetu wanapopata changamoto za maradhi, lakini tukajiridhisha kwamba maradhi haya baadhi ya watu wakaelekeza, lau kama patapatikana mbuzi mweusi mwenye bato jeupe kwenye kichwa, mchango huu maradhi haya yatapona mara moja. Tunavyokuwa serious kumtafuta mbuzi huyo, halafu tuna jambo ambalo mwaka mzima tunalijua, tunavyosubiri kuombaomba nyama zinazochinjwa. Sijajua kama nimeeleweka. Mtoto wetu tuambiwa kwa hili degedege alilokuwa nalo, lau huyu twampata mbuzi mweusi mwenye bato kichwani, mara moja huyu aweza pona. Tunavyokuwa tunaweza changishana kuhakikisha mbuzi mwenye bato hilo twampata ili apone, lakini tuna utaratibu tuliowekewa na twaujua kwamba kila inapofika muda huu kuna sunna ya kuchinja mwaka mzima. Angalia mwaka tulivyolipuuza lile jambo, kiasi sote tuko katika foleni kusubiri nyama za kupewa, kana kwamba uwezo wa mwaka mzima 150,000 tulishindwa. Lakini pale ambapo litatokea ghafla sasa hivi mtoto wako akatoka shule kaanguka, waambiwa huyu lazima apatikane mbuzi mara moja, atapatikana kesho. Nini maana yake? Katika mtihani aliofaulu Nabii Ibrahim alikuwa swali linakuja, hal yuhibbu Allah aktharan au yuhibbu ibnahu akthara, anampenda Mungu zaidi au anampenda mwanawe zaidi? Akafaulu mtihani ule kwa kuthibitisha kwa vitendo anampenda Mungu na alikuwa yuko tayari kumchinja mwanawe. Leo tunapojiona kwamba watoto wetu wamepata changamoto, tunapata mbuzi mara moja kuwatibu, kwa maana tunataka watoto wetu, tunawapenda, tuna ndoto nao, hatuko tayari kuwapoteza, huenda akaja akawa rais baadaye. Hatuko tayari kupoteza, huenda akaja akawa mbunge baadaye. Tuna ndoto nao, tunawapenda. Huku kuna maelekezo ya Mtume ambayo Mtume tumeambiwa wama yantiqu anil hawa, ni maelekezo hayo kutoka kwa Mungu. Sasa inapofika muda huo, chinjeni. Angalia sasa, sisi tuliokuwa tuna uwezo wa kupata mbuzi siku mbili kumtibu mtoto mchango, tulivyokuwa tunapanga foleni kana kwamba hatuna uwezo kweli wa 150,000 mwaka mzima. Tuko sawa hapa? Tuna tatizo. Userious katika jambo la Mungu limepotea. Nabii Ibrahimu alikuwa serious na jambo la Mungu, lakini hata ukiwatafuta Nabii Ibrahimu na Ismail walikuwa mtu na baba yake wanaungana katika kuipandisha Alkaaba, huku wakisema rabbana taqabbal minna, wakiwa wawili. Swali, wakati wewe unakwenda kwenye ibada, mtoto wako yuko wapi? Hawa wanafanya ibada ya kutengeneza Alkaaba, wewe wakati unafanya ibada fulani, mwanao yuko wapi? Uko naye? Uko naye? Yeye ibada hiyo haimuhusu. Leo papitishwa kikapu, unaye mwanao uliompa 1000 naye atoe ili ashiriki katika ibada kumwelimisha kitu. Kisa hiki kina mafunzo makubwa. Lao utakichukua kipande, kila kipande kina darsa nzima katika kisa hiki. Kwani wasihi Waislamu, bila kuwapotezea muda wenu, tutengeneze Ibrahim ndani ya nyumba zetu, tumtengeneze Ismail ndani ya nyumba zetu, lakini tumtengeneze mama yake Ismail. Atakaposhuhudia mtoto wake anapewa adhabu ya aina yoyote, muda wa kuwa adhabu ile ni kwa ajili ya Allah, akae kimya na kumsapoti baba yake yule mtoto. Hatuna hao, bali tunahujumiwa. Maana yake kuna baya linafanyika, unakuja kujua baada, lakini mama anajua yote. Tuna maelekezo tuliofeli na ndio tumeona tumefika hapa. Lakini jingine ambalo ni la mwisho ni wasihi kuwa na huruma na wazazi wetu. Ismaili alimpenda sana baba yake, alikuwa akimheshimu. Funzo hili tulichukue kuwaheshimu wazee wetu wakiwa wako hai au wamekufa. Kuna ubeti mmoja hupenda kuusema, ule ubeti wa watu wa balagha ambao wao waliutumia kuja kufahamisha jambo. Kuna kitu chaitwa mukhalafatul qiyas katika balagha. Ubeti ulikuja kuelewesha kwamba ikija kama hivi itakuwa haifai, lakini ule ubeti ndani yake ulikuwa una maana usemao Jaza banuhu Aba Ghailani anil kibari bihusni fi'lihi kama yujza Sinimari. Wamemlipa Aba Ghailani watoto wake, wamemlipa malipo pamoja na mazuri yeye aliyofanyia watoto wake, kama yujza Sinimari, kama wale watu walivyomlipa Sinimari, kama mfalme alivyomlipa Sinimari. Watoto wa Aba Ghailan wamemlipa baba yao yale mazuri baba yao aliyofanyia, waliomlipa wao baba yao ni kama yule mfalme aliyomlipa Sinimari. Chini maelezo anasema Sinimari alikuwa ni fundi mmoja mzuri sana, fundi mzuri wa nyumba. Mfalme wa nchi hiyo akaamua akamuita kumpa tenda ya nyumba yake, ijengwe nyumba nzuri ya kifahari sana. Kweli nyumba ikatengenezwa kando kando ya mji, nyumba nzuri mpaka ikafikia hatua ile nyumba imekwisha. Sinimari akatoka kumfata mfalme, akamwambia mfalme, tuende ukaone nyumba yako, ikiwezekana nikukabidhi kama itakuwa umeridhika. Mfalme akapanda, akazunguka katika ghorofa yake, akazunguka vipembe vyote, akajiridhisha nyumba anayoitaka ndiyo hiyo. Fadaa Sinimari, akamuita Sinimari, njoo. Kapanda naye ghorofani. Alipofika kule, kikubwa alichokifanya, alimsukuma Sinimari moja kwa moja mpaka chini na kufa. Hoja yake, Sinimari asije akajenga nyumba nzuri kama hili kwa mtu mwingine. Sinimari asije akajenga nyumba nzuri kama ile kumjengea mtu mwingine. Sasa akasema watoto wa mzee Ghailan, Aba Ghailan, jinsi walivyofanyiwa mazuri na baba yao, baba yao wao wamemlipa malipo ya Sinimari. Ndio sisi tulivyokuwa tunawalipa wazee wetu malipo ya Sinimari. Kwa nini tunasema hivyo? Tuna wazee hapa tulishuhudia Ramadhani wakiwa wanaumwa, na wale wazee kwa bahati mbaya, sheria sio kwa bahati mbaya, sheria iliwaruhusu wale Ramadhani, na mpaka huu mfungo tatu wazee hao hatujawatolea vibaba. Hivi tabu walizozipata mpaka umekuwa ni mtu, huyo mke kakuona wafaa, huko kazini wamekuona vyeti vyako vizuri, huko baharini wamekuona una nguvu za kupiga ringi, huko sokoni wamekuona una nguvu za kubeba kibishori. Hao wote wamekuona kwa juhudi ya mzazi, si ndio? Malipo yake ni leo kafa, lipo umelifanya kwa ajili yake. Malipo yake leo wewe na mke wako na wanao mlichokiandaa baada ya swala kinafanana na ulichomwandalia babako na mamako shamba au hapa mjini. Lakini acha hivyo, wakati leo umeandaa wewe na familia yako hivyo ulivyoviandaa, swali hivi, unajua kwamba utaratibu wa Mtume anaelekeza kuna mambo yanayomnufaisha maiti, wakati unafurahi na familia yako. Umewahi kumfikiria huyu mzee aliyokufanya hivyo ulivyo sasa? Leo anatakiwa afurahi. Tunachokifanya ni malipo ya Sinimari, nguvu walizozitumia, juhudi walizozitumia kututengeneza kuwa watu. Sisi hatuna mpango nao, na malipo yao ni kuwatokomeza tu, watajua wenyewe, ima wakiwa wako hai au wakiwa wamekufa. 85% tulivyoviandaa leo havifanani na tulivyowatumia wazee wetu. 85% tulivyoviandaa leo, ikhlasi moja kwa mzee wetu haikufika. Sadaka leo kwamba huko aliko baba yangu angefurahi, leo hii naitoa, sitaki chochote, malipo yake yaende kwa mzee. Tumekumbuka hilo. Hivyo ndio tunavyowalipa wazee wetu kama malipo yale ambayo nyumba nzuri iliyomfurahisha yule bwana mfalme, malipo yake sio kumpongeza na kumpa zawadi, ni kumsukuma na kumuua ili asijenge tena. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tutoke hapa tukachinje, na tutoke hapa kwa makusudi, kama tunawapenda waliotufurahisha mpaka leo tukawa tuko hapa, wameuza vyao, wameyafanya mazuri kwa ajili yetu. Hawa sasa tukawafanyie dua ya kutosha, hawa sasa tukawapotolee sadaka leo, hawa sasa tukawafanyie mazuri ambayo tuna uhakika kwa vitabu vyetu vilivyotuelekeza, wakafurahi huko waliko. Tusipofanya hivyo, malipo yake tumewafanyia malipo ya Sinimari. Kila mmoja atoke akijua kabisa amekuwa hivyo alivyo, kuna juhudi zilifanyika.
Hivyo alivyo leo, kuna kazi ngumu, watu wamewatesa. Hawa watu wanadaiwa hukumu yao kila mchana waliokula walipe kwa kutoa kibaba. Wewe umetulia na familia yako, mwezi huu ni mfungo tatu, umetulia kimya kabisa, mzee yule hatolewi kibaba cha aina yote, uko kimya. Unachokisubiria, kwa sababu una marafiki wengi wanaokukubali, ni kuja kufa ukatoa basmati kilo 200. Kilo 200 za basmati anakwenda na reli huyo na kibaba? Hapana. Kwa hiyo tutengeneze pia utaratibu mwingine. Ismaili alikuwa akimpenda sana baba yake. Tuonyesheni mapenzi ya juhudi zilizofanywa na wazee wetu. Ifike hatua sisi leo tunafurahi kwa tunavyovila. Nini tufikirie tumewafanyia ili wao nao wafurahi? Tumeelezwa wazi, almaut alintiqal min halin ila hal, kufa ni kugura kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Kama tulivyokuwa tulikuwa katika uti wa mgongo, tukahama tukaja katika matumbo, tukahama tukaja duniani, tukahama kwenda kaburini, tutahama kwenda kwenye uwanja, tutahama kwenda motoni au peponi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia mauti akasema ni mfano wa nini? Mfano wa kivuli tu ambacho atoka msafiri huko anakotoka, anakaa kwenye kivuli kile, akishapata pata nguvu aendelea na kivuli hicho. Ndio yule pale akasemaje mwanachuoni yule, wama hiya illa katariqun ila alwatan, haikuwa hii dunia katariqun ila alwatan, kama njia ya kupita kuelekea nchi nyingine. Yaani unatoka Dodoma unapitia Tanga ili uende Mombasa. Kwa hiyo kidunia ni kama umekuja Tanga tu unapata chai kidogo, unatoka na tahmidi moja kwa moja kuelekea. Ndio mfano. Hayo yote nayaeleza sasa tukawarehemu wazee wetu, sasa tukawaombee istighfari wazee wetu, sasa tutoe vile ambavyo unahisi angalikuwa yuko hai leo ungempelekea 30,000 akalaidi. Toa 30 hizo mpe mwenyewe. Unampa mwenyewe kumfukilia kaburini? Hapana. Tenda kheri ambayo uhakika itafika na itamfurahisha na yeye atakulaidi huko aliko. Walkamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.